Nachukua nafasi hii tena niwasalimie katika jina la Yesu. Hamjambo. Nashukuru Mungu kwa ajili yenu na nashukuru kwa ajili ya nyote ambao mnajiunga na channel hii ya Dr. Wilson Swahili Channel. Moyo wangu namshukuru Mungu na nafsi yangu inampa Mungu sifa kwa yale ambao Bwana anayatenda na atatenda zaidi kwenu nyote ambao ni washirika na watazamaji wa channel hii. Basi karibu sana katika mikutano yetu ambayo tunaenda kwanza mwezi ujao katika New Life Prayer Center and Church hapa Bumala, kaunti ya Busia. Tunamshukuru Mungu kwa sababu mikutano hii italeta mafanikio, majibu na suluhisho katika maisha ya wengi ambao mnasumbuka. Kuna mtu ambaye ni mgonjwa ambaye tiba haipatikani. Madhabahu yako hapa karibu kwa ajili ya kuwatumikia. Kuna mtu ambaye ni wazimu, ambaye alishikwa na wazimu lakini hajaanguka. Si kwamba ameanguka na gari, lakini amerushiwa wazimu. Ninakukaribisha katika mkutano huo. Wala ambao mkianzisha biashara haiendi, mnaanzisha inakataa, inakufa, karibu katika ibada hiyo. Ibada hiyo ni ya suluhisho kwenu. Wale ambao wake zenu wametoroka, unashangaa kwa sababu ya uchochole, umaskini, maisha magumu, shida na masumbufu, kuja katika hiyo ibada, nitakusaidia. Kwa wale ambao waume zenu wamewafukuza kwa ajili ya mipango ya kando, mipango ya wanawake wengine kando, ninawakaribisha katika mikutano ule. Ibada ile itakuwa ni ibada ya siku tumepunguza. Ilikuwa tumetenga siku 21, lakini sasa tumeipunguza, itakuwa ni siku 14, kwa sababu tumegundua kuna mambo mengine mbele ambayo yanatuhitaji. Kwa hivyo tutakuwa na siku 14. Tarehe ya mkutano kwanza mtatangaziwa kuanzia Jumapili hii. Aya, wala ambao mna matatizo, hamjawahi pata kazi na document zenu zinaozea masandukuni au katika draw zenu, na wakaribisha watu wa Mungu, karibu katika ibada ile. Wala ambao mume matatizo ya mkianzisha nyumba haishi, pesa zinapotea, biashara zinaharibika, nyumba inakwama, misingi inakaa pale, karibu katika ibada ile. Kwa wale ambao watoto wenu hawasomi, hawaendelee vizuri katika masomo, karibu katika ibada ile. Wale ambao biashara zenu zinakaa, zinalete unahesabu unauza, alafu ukimaliza kuhesabu hela inakuwa ni kidogo, umewekewa chuma ulete, na nakukaribisha kuja katika hiyo ibada, utapata uponyaji. Mashamba yako imechukuliwa kiuchawi ama kinguvu na watu walio na mali na walio na uwezo wa mahakama, walio na uwezo wa maloya, kuja katika hiyo ibada. Una kesi bomani ya kimapepo au madhabahu mabaya yanayokula watu, yanayoharibu watu, watu hawaendelei, wanaweza kuwa Marekani, wanaweza kuwa Europe, lakini hawafaulu, kuja katika ibada hiyo. Na kualika mtu wa Mungu mahali popote ulipo. Naitwa Daktari Wilson Tayo Odero. Mimi ni mtumishi wa Mungu na ni nabii katika madhabahu haya ya New Life hapa Bumala, na nawakaribisha nyote. Ni madhabahu ambayo tumeanza, haijamaliza hata mwezi, lakini ushuhuda zimeanza kutokea, mambo yameanza kutendeka, na madhabahu haya yako, niko wazi kuambia kwamba nitakuwa nikiwahudumia mwenyewe katika madhabahu haya moja kwa moja kwa wale ambao mnakuja kwenye ibada hizi. Mungu abariki. Usijali mahali pa kulala, watu wa Mungu wako hapa, hauji kwa wanyama. Utaangaliwa na utasaidiwa, utaelekezwa vile unaweza kulala hata na mahali pa kupata chakula. Tokeni mbali, Kakamega, Bungoma, Mumias, Webuye, hapa sehemu za Luanda, Busia County yote, Uganda, Rwanda, Burundi na nyote mnaonipata. Kuna watu kutoka Zambia naona wananipigia wakiniambia tutakujaje, tunataka kuja katika hiyo ibada. Basi Nyote nitaanza kuweka kuanzia Jumapili, nitaweka namba ya kupiga ya maelekezo kuhusu vile utafika katika madhabahu haya ya suluhisho, majibu na mwelekeo wa maisha ya maisha mapya katika maisha yenu. Mafuta haya ukiyapata, tafuta mdalasini wa unga. Mdalasini wa unga uchanganye ndani, alafu kitu ya pili utafute asali ambayo haijachanganywa kabisa na mtu, uweke ndani, alafu uchanganye. Uombe Mungu, kama wewe ni mfanyabiashara, uombe Mungu akupatie watu, wateja. Iwapo wewe unafanya biashara ambazo ninataka kutaja, usiombe na hiyo mafuta. Ya kwanza, kama unauzanga masanduku, unafanya biashara ya kuuza masanduku ili upate wateja, usiombe na hii mafuta. Hiyo biashara itaumiza watu wengi. Jambo la pili, kama wewe unafanya kazi, una zahanati ama hospitali yako mwenyewe, wewe mwenyewe ni daktari na umeweka ile kama biashara, basi naomba usitumie mafuta haya kuja katika kuomba wateja kuja kwako, na kushauri tu usitumie. Kama wewe ni mfanyabiashara mwingine ambaye tutataja hapa, ambaye ungependa watu waje kwako wafanye biashara, make sure kwamba ni biashara ambayo Mungu atakapokujibu na huduma hii watu hawataumia. Ndio namaanisha kama wewe ni mwanamke na unafanya biashara za ukahaba, kujiuza, ninaomba usitumie hii kwa sababu utapata matatizo mengi. Utapata matatizo mengi, maana hautaweza, hata unaweza umia. Wanaume wale watakao kuja kwako inaweza kuwa ni balaa, ukapata madhara mengi na ukaumia. Wanawake, kama wewe ni mwanaume, usiombe kwamba upendwe ukitumia mafuta haya, maana kama hauna mpango kamili kabisa kuishi na huyo mwanamke ama kukaa na yeye, na popote ulipo na miaka yako yote, usitumie huduma hii. Ila kwa wale wateja wa hoteli, wateja wa duka, wateja walio na makontrakta katika maofisi, mnataka wateja, na pia nachanganya na wahubiri ambao mnataka washirika waje kwa makanisa yenu, basi mafuta haya changanya na mdalasini wa unga, alafu na asali original vijiko kama viwili vidogo. Changanya namna hii, alafu piga magoti, omba Mungu ukitumia Zaburi 23. Soma yote mpaka mstari ule wa 6 ama aya ya 6. Alafu rudie tena mara ya pili na mara ya tatu. Ukimaliza mara ya tatu, omba maombi ya moyo wako kulingana na vile unavyotaka biashara ifanyike kwa kutumia mafuta haya na recipe hii. Ukishamaliza, jambo la tatu ambalo utafanya sasa, utasoma Zaburi 23 mstari wa 7 peke yake. Sasa abeg mstari wa 6. Ile mstari inasema, wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Naomba urudie hiyo mstari mara 7. Ukimaliza basi mafuta haya yako tayari kutumika. Unaenda kwa biashara asubuhi na mapema, jipake, alafu uende kwa biashara. Unaenda ofisini asubuhi na mapema, jipake, nguo ujipake, alafu useme kile unataka, uone siku vile itakavyokuwa. Wewe ni mtu ambao una duka la kuuza chakula, restaurant. Naomba usimame kwa mlango uombe asubuhi na mapema, uende kwa duka lako, ufungue biashara yako ya hoteli, na mikono yako iguse kila kiti, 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 kiti. Useme vile unataka watu wakalie pale, Na wakati wanakula chakula kiwe kitamu, kiwe na afya, kiwe kizuri, kiwapendeze kurudi tena. Utaona mambo ambayo haujaiona. Kama wewe unafanya mambo ya salonist ama biashara za salonist, unashikanga watu vichwa, utatumia mafuta haya alafu utaona mateja wakiongezeka. Crowd pulling people are going to come, watu watakuja katika biashara yako. Mungu akujalie wewe ambayo unatafuta kufanya biashara hii. Asante. Hii ni recipe yenye nguvu sana na usidharau. Utaona Mungu akikujalia makubwa. Tukutane kwa video ingine. Vuta watu wakuje kwa biashara yako, ama vuta watu waje kwako ukitumia hizi vitu vitatu kupitia hapa. Asante. Kumbuka na kupenda, na naitwa Daktari Wilson Tayo. Niko hapa kwa ajili yako. Kituo chetu kiko hapa Bumala, sehemu zinaitwa hapa Bumala tu town. Ukifika piga namba zetu utasaidiwa. God bless you. I love you all.